Yesu tunasema ni asante Mungu Baba. Siku ya leo Bwana imekuwa ya kufana, imekuwa siku ya baraka tangu mwanzo. Tulipoingia hapa wakati wa asubuhi, tukaomba ukaweze kutembea nasi. Tunasema ni asante kwa sababu ya neema ya maombi. Tumekuabudu Mungu, tumetenda kila jambo. Jehova, tunakusifu kwa sababu ni Mungu katika jina la Yesu. Jehova, wakati umefika wa kusikia neno lako Baba, utubariki zaidi katika jina la Yesu. Nabariki zaka ambazo zimetolewa na watu wako, kunazo fungu za 10 Baba, nazibarikisha zikiwa mbele zako katika jina la Yesu. Tunapopokea neno, mioyo yetu Bwana iko tayari na ili tuweze kupokea neno lako katika jina la Yesu Kristo. Tubariki zote na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba zote na tumeamini. Amen, amen. Ningeomba tu tusimame kwa miguu yetu tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu kwa kushangilia. Tumshangilie Bwana kwa sauti ya juu. Hallelujah! Glory to Jesus! Amen, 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 amen.
Haleluya. Tuweze kuimba wimbo mmoja ndio tuandalike kwa hii wakati katika jina la Yesu. Haleluya. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Tuweze kuimba huu wimbo tunapoandaa mioyo yetu ili ikawe mioyo iliyo mchanga mzuri, na ili neno litakapopandwa katika ile mioyo na likaweze kunawiri. Inua tu mkono wako tuimbe huu wimbo wa Kikuyu. Je, okay, give me the guitar. Jehova Kĩhoti wa mothe, ndũrĩrĩ ciothe cikũinamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we wĩ mũtheru. Jehova Kĩhoti wa mothe, ũnene waku nĩ wa kũgegania, ndũrĩrĩ ciothe cikũinamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we wĩ mũtheru. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, We thank you and we really honor you.
Tunakushukuru na tunakuheshimu.
Thank you for such a wonderful seminar.
Asante kwa ajili ya semina ya ajabu jinsi hii. Ukisikia kutoka kwa Bwana inakuwa ya kushawishi.
It's really convicting. She's a woman of God.
Ni mwanamke wa Mungu, wacha tumuombee, wacha tufanye kazi na yeye.
Let's pray for her. Let's work with her. If I told you, Bwana asifiwe, whether they like it or not, they must enter.
Aliwaambia wapende wasipende, lazima waingie, lazima watiririke katika mlima, hawana kauli.
They must flow into the mountain. They have no choice. Hallelujah.
Haleluya!
Kwa hivyo kanisa la Mainine, Bwana wabariki sana.
Kanisa la Maingine, Bwana wabariki.
You have a woman of God.
Mko na mwanamke wa Mungu.
Oh, I would have said that.
Ningesema wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. These are wonderful times.
Amen. Hizi nyakati za ajabu.
I think now I've appreciated all.
Anawaza sasa ameshukuru watu wote.
Amen.
Amen.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Haya, sasa tuingie na nitajua majina ya wote.
Atajua majina ya watu wote.
Next time I'll mention everybody. My daughter, God bless you so much.
Wakati ule mwingine tutataja wote.
So very much.
Asante sana.
You must be my daughter also.
Lazima uwe binti wangu pia.
Jesus mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu.
I want to mentor you also.
Anataka akulee pia.
In the name of the Lord.
Kwa jina la Bwana.
Without blinking, you see.
Bila kufunga jicho.
I'm not ashamed of it.
Haaibiki na hilo.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Now we are in the book of John chapter 4.
Tuko kitabu cha Yohana sura ya 4.
We are learning of the Holy Spirit.
Tunajifunza kuhusu Roho Mtakatifu.
And we are learning of salvation.
Tunajifunza kuhusu wokovu.
Salvation.
Wokovu.
Because there is no salvation
Maana hakuna wokovu bila Roho Mtakatifu.
without the Holy Spirit. It is the Holy Spirit that ministers salvation,
Ni Roho Mtakatifu ambaye huleta hudumu wokovu, ambaye huokoa nafsi ya mtu.
that saves the soul of a human. No Roho Mũtheru wa Ngai ũhonokagia muoyo wa mũndũ.
Ni Roho Mtakatifu wa Mungu tu aokoaye nafsi ya mtu.
Koguo hatirĩ ũhonokio angĩkorwo hatirĩ Roho Mũtheru.
Hakuna wokovu kama hakuna Roho Mtakatifu.
No wonder the Lord said in John chapter 3, when Nicodemus, a Pharisee preacher,
Ndio maana Bwana alisema katika Yohana sura ya 3, wakati Nikodemo mfarisayo mhubiri alikuwa ametembelea Yesu wa Nazareti, alimwambia Yesu wa Nazareti
had visited Jesus of Nazareth, and he told Jesus of Nazareth that the things that you are doing,
kwamba mambo unayotenda hakuna mwanadamu aweza tenda
no man can do them unless he is with God.
asipokuwa na Mungu.
So we are assured that you are with God.
Tumehakikishiwa ya kwamba uko na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu mambo unayoyatenda hakuna mwanadamu anaweza kutenda kama Mungu haiko na yeye.
Kwa maana mambo unayotenda hakuna mwanadamu awezaye kutenda unless God is with him.
Hallelujah.
Hallelujah.
So Nicodemus, that is the introduction.
Nikodemo, ule ni utangulizi.
The things that you are doing are beyond people.
Mambo unayotenda yamezidi wanadamu.
God must be with you.
Mungu lazima awe pamoja nawe.
So I come to ask you, how can I also walk with God or be in God and God be in me?
Amekuja kuuliza, nawezaje pia tembea na Mungu ama niwe ndani ya Mungu na Mungu awe ndani yangu?
So that the mwĩrĩ nakĩo kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho nĩ roho.
Mwili ni mwili, kile kimezaliwa na roho ni roho.
Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũngĩhota kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai
Alafu akamwambia, hauwezi ukaingia katika ufalme wa Mungu usipozaliwa kwa maji na uzaliwe na Roho.
ũtaciarĩtwo na maĩ na ũciarwo nĩ roho. Haleluya.
Haleluya!
No guo ũthiĩ kanitha, no ũtuĩke bishopu ta Nikodemo, no hakinya kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai
Ndiyo unaweza enda kanisani, unaweza fanyika askofu kama Nikodemo, lakini ifikapo kuingia katika ufalme wa Mungu,
nĩgetha maũndũ marĩa mekagwo ũthamaki-inĩ wa Ngai
ili mambo yatendwayo katika ufalme wa Mungu uwezeshwe kuyatenda, lazima uzaliwe na Roho.
ũhotithio kũmeka, no mũhaka ũciarwo nĩ roho. Haleluya.
Haleluya!
No mũhaka ũciarwo nĩ roho.
Lazima uzaliwe na Roho.
Koguo there is no salvation without the Holy Spirit.
Hakuna wokovu bila Roho Mtakatifu.
Tondũ mũgĩciarwo no
Maana utazaliwa na nani?
no Roho Mũtheru wa Ngai
Roho Mtakatifu wa Mungu tu ndiye tu awezaye kukuzaa katika ufalme wa Mungu.
angĩgũciara thĩinĩ wa ũthamaki wa Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Sasa turudi katika hili andiko.
Now we go back to the scripture.
There is no salvation.
Hakuna wokovu.
That one, write it and note it.
Hiyo iandike na uandike NB.
And there is no salvation without the Holy Spirit.
Hakuna wokovu bila Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, 4, we read.
4 tusome.
This is a story of Christ and the woman of Samaria.
Hii ni hadithi ya Kristo na mwanamke wa Samaria.
And the Bible says, now when Jesus, that is one.
Biblia inasema, hiyo ni mstari wa kwanza wa Yohana Mtakatifu sura ya 4.
Now when Jesus,
Kwa hiyo
we are in forward. When Jesus learned that the Pharisees had heard that Jesus was making and baptizing more disciples than John,
Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana
although Jesus himself did not baptize,
na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakuwabatiza bali wanafunzi wake.
but only his disciples, he left Judea and departed again to Galilee.
Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya.
And he had passed through Samaria.
Naye alikuwa hana budi kupita katika Samaria.
So he came to a town
Basi akafika kunako mji ule,
of Samaria in Sychar,
mji wa Samaria uitwao Sikari,
near the field that Jacob had given to his son Joseph.
karibu na ile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe.
Jacob's well was there.
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
So Jesus, where as he was from his journey,
Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake,
was sitting beside the well.
akaketi bibi hivi kisimani.
It was about the sixth hour.
Nayo ilikuwa yapata saa 6.
You know, before we go beyond that, watu wa Mungu, unaona Yesu alilipa gharama.
Kabla tupite pale, hatua Mungu. You see Jesus paid the price.
Alisafiri mbali na mbali
He walked so far
to fight for salvation.
ili apiganie wokovu.
Gũtirĩ ũhonokio ũcio ũtanogagĩrwo.
Hakuna ule wokovu ambao hauna kuchoka.
Maandĩko marauga nĩ tondũ nĩ anogete.
The Bible says because he was tired,
Anogete agĩthiĩra Ngai,
he was tired walking and going for the Lord.
anogete agĩthiĩra ũthamaki wa Ngai,
He was tired going for the kingdom of God.
agĩikara thĩ ahurũke gĩthima-inĩ gĩa Samaria,
And he seated down to rest at the well of Samaria.
agĩikara thĩ ahurũke.
And he sat to rest.
Glory to God. You know, the reason I'm saying this, it's good to equal yourself.
Utukufu kwa Mungu. Kusudi nasema hivi, ni vema kujisawazisha na Bwana.
Have you ever experienced something like this?
Je, umewahi kutana na jambo kama hili?
Not for the sake of money, for the sake of the kingdom of our Father.
Sio kwa ajili ya fedha, kwa ajili ya ufalme wa Mungu Baba wetu.
That you are tired. Why?
Kwamba umechoka kwa nini?
The kingdom of my Father.
Ufalme wa Baba yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm thirsty. Why?
Nina kiu kwa nini?
The kingdom of God.
Ufalme wa Mungu.
So Jesus was tired, and it was about the sixth hour.
Yesu akawa amechoka, na ikawa yapata saa 6.
A woman from Samaria came
Akaja mwanamke Msamaria
to draw water and said to her,
katika kuteka maji. Yesu akamwambia,
"Give me a drink."
nipe maji ninywe,
For his disciples had gone away
kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini
into the city to buy food.
kununua chakula.
The Samaritan woman said to him,
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi
"How is it that you, being a Jew, are asking a drink from me, a woman of Samaria?
kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria?
For Jews have no dealings with Samaritans."
Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Jesus answered, "If you knew
Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani
the gift of God, who it is that is said to you,
akuambiaye nipe maji ninywe,
'Give me a drink,' you would have asked him."
ungelimwomba
Hallelujah, I'm getting lost. You would have asked him, and he would have given you
yeye, naye angalikupa
living waters.
maji yaliyo hai.
The woman said to him,
Yule mwanamke akamwambia Bwana, Bwana,
"Sir, you have nothing to draw water,
huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu,
and the well is so deep. Where do you get living water?
basi umeyapata wapi Hayo maji yaliyo hai.
Are you greater than our father?
Je, wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo
He gave us this well to drink,
aliyetupa kisima hiki,
and he drank from it himself,
naye mwenyewe akanywa maji yake,
as did his sons and his livestock.
na wanawe pia na wanyama wake?
Jesus said to her, everyone who drinks of this water
Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya
will be thirsty again.
ataona kiu tena,
But whoever drinks of the water that I will give him
walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa
will never be thirsty.
hataona kiu milele,
The water that I will give him
bali yale maji nitakayompa
will become in him a spring of well
yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji
welling up to eternal life.
yakibubujikia uzima wa milele.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Now that is where we are.
Hapo ndipo tulipo.
And also jump, I will jump to 22.
Nitaruka hadi mstari wa 22.
And you know they had an argument on where should we worship God.
Walikuwa na mabishano ya je, tumwabudie Mungu wapi?
Which is that church that has God?
Ni kanisa gani hilo ambalo liko na Mungu?
And he told him, a time has come
Akamwambia wakati umefika
that God is not in the north or in the south.
ya kwamba Mungu hayuko kusini wala kaskazini, Mungu yuko ndani ya roho,
God is in the spirit. And anyone who wants to worship God
na yeyote atakaye kumwabudu Mungu lazima aingie ndani ya roho, maana Mungu ni roho.
must enter into the spirit. For God is a spirit. So he akamaliza mambo ya dini.
He finished the religious things.
Dini yetu, dini yenu.
Our religion, your religion.
Oh, dini yetu ina Mungu.
Our religion has God.
Dini yenu hainaga Mungu.
Your religion has no God.
You know they were saying the Samaritans, they said God is in the mountains.
Walikuwa wanasema wa Samaria, walisema Mungu ako milimani.
The Jews, God is in Jerusalem.
Wayahudi walisema Mungu yuko Yerusalemu.
And that's why they had nothing to do with one another.
Ndio maana hawakuwa na jambo la kushikamana.
But Jesus of Nazareth anamaliza udini.
Yesu wa Nazareti anamaliza udini, akamwambia mwanamke, niamini mwanamke, wakati umefika
And he told the woman, believe me woman, a time has come that God will neither be worshipped in the mountain
ambapo Mungu hataabudiwa milimani au Yerusalemu, lakini wanaotafuta kumwabudu Mungu watamwabudu Mungu kwa kweli ndani ya roho.
or in Jerusalem, but those that are seeking to worship God shall worship God in truth and in the spirit. No liar can worship God.
Hakuna muongo anaweza kuabudu Mungu.
Hallelujah.
Sema haleluya.
No liar can worship the Lord.
Hakuna muongo anaweza kuabudu Mungu.
Ukikuja hapa na uongo uongo, utaona tu watu, lakini ukija na moyo wako wote, I've come to experience God.
When you come here, you lies, lies, you just see people. But when you come with your whole heart, nimekuja nikutane na Mungu, nimekuja kumimina maisha yangu, utakutana na Mungu.
I've come to pour my life. You will find God. For you have come in truth.
Bado umekuja kwa kweli.
Hallelujah.
Hallelujah.
Waongo unawaonaga
The liars, you just see them.
matiumaga gũkũ.
They don't come out of this life.
Nĩ mamenyaga ng'ania worshipaga atĩa.
They are the ones who know how so and so worship.
Mathaa mau ũkũruta kũ?
Where will you get those hours?
Na nĩguo warĩ na maingĩ.
And the way things are things that are many to pray for.
Nĩo mamenyaga ng'ania gwĩkĩrĩte kĩ.
They know so and so had well this way.
Mũtumia wa mũtungatĩri kana no mũkenu.
Mrs. Pastor, whether he was happy.
Nĩũkuonaga ũrĩa kũroraga.
Did you see how she was looking?
Now you wonder,
Una
ihinda ta rĩrĩ na kanya ta kau ũgagate na njĩra ĩyo.
wakati kama huu, nafasi kama hiyo, you lose it that way.
Never lose it in that. It is such a great loss.
Usiwaipoteze kitu. Ni hasara kubwa zaidi.
Anytime you enter, bring your heart, bring your sin,
Wakati wowote unapoingia, leta moyo wako, leta dhambi. Jambo la kwanza, kuwa mtu wa kweli.
be true. I'm not saying don't sin. Listen.
Hajasema usitende dhambi, anasema kuwa mtu wa kweli.
He said be true. He does not need perfect righteousness.
Hahitaji watu wakamilifu wenye haki, anataka wenye dhambi walio wa kweli.
He wants sinners that are true. Sema amina.
Sema amen.
You know, hypocrites try to work their righteousness na huko.
Wanafiki hujaribu kujifanyia haki yao wenyewe kule, na hapo ndipo mambo yanaharibikia.
And that is where things are going wrong. He wants a true sinner.
Anataka mwenye dhambi wa kweli ambaye anakuja katika nyumba ya Bwana, anainua mikono yake, analilia Roho yule Mtakatifu, anatakaswa kwa sababu ni wa kweli, sio ya kwamba ni mwenye haki, yeye ni wa kweli.
Comes into the house, lifts his hands, cries to the Holy One, and he is cleansed because he's true. Not that he's righteous. He is true. When you start to worship here,
Ukisimama kuabudu hapa, Abudu kwa moyo wako wote.
In your whole heart. And you know, even on earth, you can know people who are really, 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 really true.
Unajua hata duniani unaweza jua watu ambao ni wa kweli,
They want to go to heaven with the body.
wanataka kwenda mbinguni na mwili, nataka kuingia.
Oh, I want to enter. So you see their whole strength,
Unaona nguvu zao zote, nafsi yao yote, mawazo yao yote iko katika ibada ya Mungu, kwa sababu wanajua ni yeye ninayehitaji, na maisha yangu itabadilika milele.
their whole soul, their whole mind is in the worship of God. Because they know it is Him I need. And my life will change forever. Whether I'm suffering of cancer, whether I'm suffering of HIV, whether I have blood pressure, when I find Him, I found out.
Aidha nateseka na saratani, aidha nateseka na ukimwi, aidha niko na kiharusi, nikimpata yeye nimepata yote.
Whether I have a problem of marriage, when I find Him, hey, hallelujah,
Aidha nina shida ya ndoa, aidha nikimpata hey,
He will renew my marriage.
atahuisha ndoa yangu, itakuwa mpya kama wakati
It will be as new as when we proposed to one another.
tulipoposana mmoja na mwingine.
Do you dare God like me?
Je, unamjaribu Mungu kama yeye?
If you are mighty, Lord, I want the fresh marriage.
Kama wewe ni mkuu, Baba, nataka
Fresh.
mpya kabisa,
Renewal of everything.
huisha kila kitu.
Let's be like girl and all and a boy.
Wacha wawe kama mvulana na msichana.
Isn't it beautiful?
Je, sinapendeza
Hii mambo ya mzee na mama nani?
hii mambo ya mzee na mama nani?
You know how you look.
Inaelewa
Hallelujah. It's not beautiful to anybody.
Sio ya kupendeza kwa mtu yeyote.
The one that is beautiful is when you are proposing.
Inayopendeza ni wakati mnapoposana, ukishikamana mikono, mkifanya mambo mengi.
You know, holding hands, doing everything. And you know, as a preacher,
Unajua ni kwa mhubiri anakutiliwa huko.
na kutiriwa na huko. And you know, people know a born again pastor.
Unajua watu wanajua mtu ameokoka.
So everything is in order. Praise the name of God.
Kila kitu kiko sawa.
Hallelujah.
Haleluya.
So even in marriage, it can be renewed.
Hata katika ndoa yaweza kuhuishwa, yaweza kuwa mpya.
It can be fresh. You know, to them that are newly married,
Kwa wale ambao wameoa hivi karibuni, akina Ken wanashangaa unasema nini?
like in a camp, they are wondering what I. But when I look at Topisia behind there,
Lakini akitazama Topisia pale nyuma wanafanya hivi na Papa Grace na wanafanya ndio hapo, ndio ni ukweli.
Papa Grace, we renew.
Tunahitaji kuhuishwa.
We long for those days when we could not sleep without seeing her.
Tunatamani siku hizo ambapo hatungelala bila kuonana, hangelala bila kuongea na yeye.
When we could not sleep without talking to her.
Sio kwa sababu ya sheria, kitu kilikuwa kinachoma ndani yao.
Something was burning in us. God can renew it.
Mungu anaweza kuihuisha.
And somebody pray, oh, and that's what you pray for marriages.
Na hiyo ndio tunaombea ndoa.
When there is love, there is renewal of everything.
Kukiwa na upendo, kuna kuhuishwa kwa kila kitu.
So pray for it. Don't continue in a boring marriage.
Iombee, usiendelee katika ndoa ambayo inaboo.
Our God can renew it.
Mungu wetu anaweza kuihuisha. Wacha kuishi huko na sheria hadi kifo kitutenganishe.
Until death do us part. Let that not maintain you.
Wacha hiyo sheria isikudumishe.
We are not of the letter.
Sisi sio wa sheria, sisi ni wa Roho.
We are of the Spirit. Let the Spirit maintain our marriage.
Wacha Roho adumishe ndoa zetu.
The new Holy Spirit, the renewal.
Kuhuishwa kwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
In the name of our Lord.
Kwa jina la Bwana wetu.
Now, I've shared that.
Ameshiriki vile, amesema hivi
And I've said this, that if you want to worship, if you want the Holy Spirit,
ya kwamba kama unataka Roho Mtakatifu, yeye ni wa watu walio wa kweli.
He is for true people. If you are a liar, you can never receive the Spirit.
Kama wewe ni mwongo, hauwezi pokea Roho Mtakatifu.
If you are a hypocrite, ona ũikare kanitha mĩaka 200,
Kama wewe ni mnafiki, hata uishi kanisani miaka 200, hata utoe mali zako zote, ama ufanye nini, Roho wa Mungu
ona ũrute indo ciothe iria ciaku, ona wĩke atĩa, the Spirit of God can never become into a hypocrite.
hawezi shuka ndani ya mnafiki.
He wants a genuine heart.
Anataka moyo wa kweli, Niliokoka kwa kweli na roho, sio kujaribu na jaribu, sio kupima ninapima.
A Ndahonokire na ma na roho. Kũgeria ngeragia, ti gũthima thimaga, nĩ kũhonoka ndahonokire na nĩnjĩtĩkĩtie Jesu nĩ mwathani na kiugo gĩake nĩ mũgate na nĩ tawa wa magũrũ makwa.
Ni kuokoka, niliokoka na naamini Yesu ni Bwana na neno lake ni mkate na ni taa ya miguu yangu.
No argument.
Hakuna mabishano.
Na nĩ wona harĩa andũ mararĩrwo nĩ roho.
Unaona kuna watu wanapotelewa na roho.
That is where people are hypocritical in the house.
Hapo ndipo watu ni wanafiki katika nyumba ya Bwana, hawajajitoa wenyewe kwa moyo wote na kwa kweli.
They have not offered themselves wholeheartedly and in the truth. So everybody who wants to worship God
Mtu yeyote atakaye kumwabudu Mungu lazima amwabudu kwa kweli na pili ndani ya roho.
must worship him in truth. Number two, in the spirit. In the spirit.
Ndani ya roho.
How can I be in the spirit if I'm not born in the spirit?
Nawezaje kuwa ndani ya roho kama sijazaliwa na Roho Mtakatifu?
And who bore me in the spirit?
Nani alinizaa katika roho?
It is the Holy Spirit.
Ni Roho Mtakatifu.
So I can never be alive in the spirit
Siwezi kuwa hai ndani ya roho na simjui Roho Mtakatifu.
and I do not know the Holy Spirit. I have not had an encounter with the Holy Spirit.
Sijapata mkutano na Roho Mtakatifu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is why many people are in the church,
Ndio maana watu wengi wako kanisani
but few people are born
na watu wachache sana wamezaliwa ndani ya Roho Mtakatifu.
in the spirit. And that's why I say, even if nothing bigger will happen,
Ndio maana nimesema hata kama hakuna kitu kubwa kitatendeka, huu ni ujumbe wa tumaini
this is a message of hope. For us to talk about the Holy Spirit
kwetu. Kunena kuhusu Roho Mtakatifu kwa kumaanisha jinsi hii, kuna tumaini kwa kanisa.
seriously like this, there is hope for the church. Hallelujah!
Haleluya!
There is hope. I wish for the house of the Lord.
Kunalo tumaini la nyumba ya Bwana,
For when the Spirit of God comes,
maana Roho wa Bwana akija, nyumba ya Bwana inatukuzwa.
the house of God is glorified. When Christians know the Holy Spirit, shame and weaknesses are taken.
Wakristo wakimjua Roho Mtakatifu, aibu na udhaifu zinaondolewa.
Hallelujah.
Haleluya, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. So it is in the Spirit.
Kwa hivyo ni ndani ya Roho.
No wonder you see there is somebody who can pray for 3 hours
Ndio maana unaona kuna mtu anaweza omba masaa 3, unashangaa wanasema nini?
and you wonder what are they saying? They have a spirit.
Wako na roho, wamezaliwa ndani ya roho, hawako tena hapa duniani, wameingia katika ulimwengu wa roho, kwa maana ni wa kiroho, na kuna mambo mengi yanatendeka na hauwezi kuyaona kwa maana sio ya kimwili.
They are born in the spirit. They are no more in this world. They have entered the world of the spirit. For they are spiritual. And there are many things happening. And you cannot see them because they are not carnal. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
You see them talking, talking, talking.
Unawaona wakinena wakinena wakinena, na hisia zao zinahusika, kwa maana hisia ziko ndani ya nafsi na nafsi iko ndani ya roho.
And the emotions are involved. Because emotions are in the soul. And the soul is in the spirit. So they can feel what is happening in the world of the spirit.
Wanaweza kuhisi kile kinatendeka katika ulimwengu wa roho.
Naona wanapiga meza.
Naona wanapiga meza po hoja, kitu kimetendeka.
Hoja. Something has been done. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
You see them jump.
Unaona wakiruka, unaona wakitoa sauti, unaona wakinena polepole.
You see them shout. You see them speak slowly. They are born in the spirit. There are things that are happening in the spirit.
Wamezaliwa ndani ya roho. Kuna mambo yanatendeka ndani ya roho.
If you are not able to pray those long hours,
Kama hauwezi kuomba yale masaa marefu, shida ni kwamba hauko ndani ya roho.
the problem is that you are not in the spirit. You know, when you are carnal, you know, you pray like this.
Unajua ukiwa katika mwili, unaomba hivi.
Nĩtwahoera ngari iria ciakĩtwo na moko ma andũ,
Tumeombea zile gari zimejengwa na mikono ya watu, tumeombea hizi chakula, tumeombea rehema ya safari, tuombea serikali, tuombea kanisa la Bwana, tuombea, na inakuwa imekwisha.
nĩtwahoera irio ici, nĩtwahoera journey mercies, nĩtwahoera thirikari, nĩtwahoera kanitha wa Mwathani, nĩtwahoera, and it's over. He kĩndũ watigia?
Kuna kitu imebakisha.
Nĩndahoera andũ aitũ othe.
Tuombea watu wetu wote,
1 minute is not gone.
dakika moja haijaisha,
And the whole prayer of the whole world,
na maombi yote ya dunia yote umemaliza.
you have finished. Ngari iria ciakĩtwo na moko,
Gari zile zimejengwa na mikono ya binadamu, ndio moko bado.
moko ma andũ. That's a popular prayer in our society.
Rĩu nĩ ihoya rĩũĩkaine mũno thĩinĩ wa society itũ.
Amen. Rĩu ndũngĩkorwo ũtarĩ yo, you know.
Amen. Hiyo haiwezi kuwa bila kujua hilo ombi.
Ndũhoithie nyina onaria.
Tuombeshe mama fulani, ombi ambalo linafahamika na watu wote.
Popular prayer. Ngari cia moko
Gari ciũmbĩtwo ciakĩtwo na moko ma andũ zitufikishe mahali tunaenda.
itũkinyie. But when you are born in The spirit,
Lakini ukizaliwa ndani ya roho, kuna mengi ya kuombea.
there is much to pray for. There is a lot of things in the spirit.
Kuna mambo mengi sana ndani ya roho.
You heard Pastor Wachira say, it's time that is short.
Ulisikia nikisema ni wakati ambao unapungua.
It's time, give us more time.
Wakati mwingine tupe wakati zaidi, tunataka kuelewa.
We want to swim. We want to
Kuna mahali sijafika katika ule ulimwengu wa roho.
in that world of the and I could smell that place was wonderful.
Angehisi, angenusia mahali pale kulikuwa kwa ajabu. Sikia kiongozi amesema kwa sababu ya wakati.
Lakini yule hajazaliwa kwa roho
But who is not born in the spirit, alitoka nje akarudi, akatoka akirudi, mwambie arudi, asihubiriwe.
aumĩte agĩcokaga akoima mwĩre acoke ndakahunjio. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Akoima agĩcoka, akoima agacoka.
Anatoka akirudi, anatoka anarudi.
They cannot discern the things of the spirit.
Hawawezi pambanua mambo ya roho, ila hali wao wenyewe ni wa kiroho, na chochote kinachowaathiri ni ya kiroho.
Yet they themselves are spiritual. And whatever is affecting them is spiritual. Without winning in the world of the spirit,
Bila kushinda katika ulimwengu wa roho,
our life is not awesome.
maisha yetu sio kamili.
We need victory in the spirit
Tunahitaji ushindi,
because our souls are in the spirit.
maana nafsi zetu ziko ndani ya roho.
We need to be born in the spirit ili tuelewe kinachoendelea katika
Tunahitaji kuzaliwa ndani ya roho. That we may understand whatever is happening in the spirit.
o ta ũrĩa tũramenya rĩu nĩ ihinda rĩa siasa.
As we know that is the season of politics.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati wa siasa ni huu
Time of politics is now
katika ulimwengu wetu.
in our world.
Walio wa roho wanaelewa ni wakati gani
The spiritual, they understand which season is in that world
katika huu ulimwengu ambako mioyo yetu iko.
where our spirits are.
Rĩu wende kana ndwende, you are in the spirit.
You like it or not, umo ndani ya roho, nafsi yako imo ndani ya roho.
Your soul is in the spirit. You need to discern, what are they doing with my soul?
Unahitaji kupambanua wanatenda nini na nafsi yangu, wanatenda nini na mawazo yangu,
What are they doing with my mind? Why are they destroying my emotions?
kwa nini wanaharibu hisia zangu, siwezi kuwa na furaha.
I cannot be happy. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So that's a spiritual person.
Huyo ni mtu wa kiroho.
Anybody who wants to worship God
Mtu yeyote atakaye kuabudu Mungu lazima kwanza awe mtu wa kweli, aokoke kabisa.
must one be true. Ahonoke biũ. Atĩ Ngai ndirĩ ũndũ niĩ ndegete.
Mungu, hakuna kitu nimekataa, vile utaniambia ndivyo nitatenda, na nikishindwa nitakuambia unisaidie niweze, lakini sina jambo nimejibakishia.
Ũrĩa ũkũnjĩra nĩguo ngwĩka. Na ndaremwo nĩ ngũkwĩra ũndeithie njĩke. No ndirĩ ũndũ ndĩtigĩirie. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Haya, let's go very quickly because of our short time.
Wacha twende upesi kwa sababu ya muda wetu mfupi.
So 16, I've read, I've jumped to 22 and explained it.
Ameruka hadi mstari wa 22 na ameelezea umuhimu wa Roho Mtakatifu.
The importance of the Holy Spirit. You cannot understand the things of the Spirit.
Hawezi fahamu mambo ya Roho,
In fact, you can't be a worshiper or a believer until you're born by the Spirit.
hawezi kuwa mwabudu au muumini hadi uzaliwe na Roho.
Now, number two, Jesus meets a woman of Samaria,
Ya pili, Yesu anakutana na mwanamke Msamaria,
and he's hungry, he's tired.
ako na njaa, amechoka, nafasi inaibuka
And an opportunity crops in that situation of hunger and thirst.
katika ile hali ya njaa na kiu, nafasi inaibuka ya kufanya injilisti kwa huyu mwanamke, na huyu mwanamke anachota maji kwa kisima.
An opportunity crops of evangelizing to this woman. And this woman is drawing water from and Jesus, the Son of the living God, the Messiah, the Savior, the source of life, the Alpha and the Omega, speaks to that woman.
Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Mesia aliye Mwokozi, chemichemi ya uhai, aliye Alfa na Omega, ananenea yule mwanamke, anamwambia yule mwanamke, nipe maji.
And she tells that woman, "Give me a drink." And the woman says, "How is it that you are a Jew
Mwanamke anasema, yawezekanaje wewe ni Myahudi na unanenea Msamaria?
and you are talking to a Samaritan woman?" You know, Samaritans are low class. A Jew can't talk to a Samaritan.
Myahudi hawezi nenea Msamaria.
Samaritans are ungodly.
Wasamaria ni watu wasio wa kiungu, ni watu wasio na Mungu.
Matikoragwo na Ngai. Hallelujah.
Haleluya!
Jesus, a Jew,
Yesu alikuwa Myahudi, ananenea mwanamke Msamaria, anamwambia nipe maji ninywe.
is talking to a Samaritan woman. And he's telling her, "He tũmaĩ nyue." Igua conversation ũrĩa yanjia.
Sikia mazungumzo vile yameanzia, nipe maji, ni mimi ninayehitaji,
He maĩ nyue. It's me who is in need. It is me, it is the Messiah who is in need of water.
ni Mesia Anamwambia mwanamke ambao ni wa kuangamia, niko na haja ya maji.
I have a need of water. And the woman says, no, I am a Samaritan woman.
Naye mwanamke anasema la, mimi ni mwanamke Msamaria na wewe ni Myahudi,
You are a Jew. How comes you're borrowing me water?
yawezekanaje unaniomba maji?
Jesus said,
Yesu akasema,
this is what you'll underline.
hiki ndicho utapigia mstari,
If you knew
kama ungalijua
the gift of God.
karama ya Mungu.
Let me clarify, lest I misquote it,
Wacha arejelee, sije akaitaja visivyo,
because it's such a big, big, big word.
maana ni neno kubwa sana.
If you knew the gift of God,
Kama ungalijua karama ya Mungu
and he who is saying to you, give me a drink.
na yeye nani anayekuomba maji.
So there are two things he's saying.
Kuna mambo mawili yanasema,
If this woman would have known
kama huyu mwanamke angalijua
the gift of God, and if this woman would have known
karama ya Mungu na huyu mwanamke angalijua
he who is asking water.
yeye anayemwomba maji.
So there are two things in there.
Kuna mambo mawili mahali pale.
If you knew, Kenjarie na Gĩkũyũ, korwo nĩ ũĩ kĩheo kĩa Ngai,
Kama ungalijua, wacha nene kwa Kikuyu, kama ungalijua karama ya Mungu,
kĩheo gĩkarwo kĩhana atĩa?
karama inakaje?
Nĩ gĩthogoragĩrwo.
Inagharimiwa kweli?
Tũgeithanie.
Haleluya!
Mũndũ akwamũkĩra Roho Mũtheru atĩa?
Mtu atapokea Roho Mtakatifu jinsi gani?
If you knew
Kama ungalijua
kĩheo gĩkĩ kĩraria nawe.
hii karama inayonena na wewe ama zawadi.
Hallelujah.
Haleluya!
If you knew the gift of God,
Ungalijua zawadi ya Mungu.
do you know the gift of God?
Je, unajua zawadi ya Mungu?
Because he's telling the Samaritan,
Kwa sababu anamwambia Msamaria,
I only need one thing from you.
nahitaji jambo moja tu kutoka kwako.
If you knew the gift of God, and he who is talking to you,
Kama ungalijua karama ya Mungu na yeye anayenena na wewe, ungemuuliza badala yeye akuulize, ungemuuliza maji.
you could have asked him. Instead of him asking you, you could have asked him. Glory to the name of the Lord.
Utukufu kwa Bwana.
If you knew the gift of
Kama ungalijua zawadi
a gift of God,
ya Mungu haigharimiwi, ndĩthogoragĩrwo.
haigharimiwi, haina thogora, augĩte a gift delivered.
Arauga kĩheo kĩa Ngai, korwo nĩ ũkĩũĩ zawadi ya Mungu, na kama unamjua anayekwambia nipe maji, ungemwambia nipe maji.
Korwo nĩ ũkĩũĩ kĩheo kĩa Ngai, na korwo nĩ ũmũĩ ũrĩa ũrakwĩra he maĩ, ũngĩmwĩrĩte akũhe maĩ. Haleluya!
Haleluya!
Ũcio ũrakwĩra nga tuohe, ũcio ũrakwĩra nga tũkombore hama, ũcio ũrakwĩra nga nĩ you know,
Anayekwambia tutoe sadaka, anayekwambia tukodishe hema, huyu anakuambia yale mambo, huyu alikwambia ulipe nauli.
ũcio ũrakwĩrire ũrĩhe fare. If you knew the gift, and if you knew who he is, you could have asked him.
Kama ungalijua zawadi ya Mungu na kama ungalijua yeye ni nani, ungelimuuliza yeye.
And he says he could have given you
Anasema angekupea maji yaliyo hai, na baada ya kukupa haungeona kiu tena, kwa maana ukipokea hiyo karama kutoka tumbo yako kutatoka chemichemi, chemichemi za maji yaliyo hai yakitiririka kwenda uzima wa milele.
living water. And after giving you, you would never thirst. Because after you receive that gift, out of your belly there shall spring forth wells of living water going to eternity.
Haleluya!
Wells.
Visima, kumbuka ahadi,
Remember the promise. Not wells that will dry.
sio visima ambavyo vitakauka.
When he gives you that water, you will never thirst.
Akikupa yale maji hautaona kiu tena.
And out of your belly there shall spring forth a well that is crossing to eternity.
Kutoka tumbo yako kutatoka chemichemi ambayo inavuka hadi uzima wa milele.
Sitishwe na shetani.
Usitishwe na shetani.
Tũrahonoka nginya mwena ũrĩa ũngĩ.
We are being saved until the other side.
Tũrahonoka nginya mwena ũrĩa ũngĩ.
We are being born again until the other one side.
If we receive the drink.
Kama tutapokea kinywaji.